Na ndio maana leo hii mimi nimefikia hapa kwa sababu ya elimu, na si elimu moja ya dunia, ni pamoja na ya akhira. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa, ikra bismi rabbika alladhi khalaqa al-insana min 'alaq ikra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama al-insana ma lam ya'lam. Maneno yale aliambiwa Mtume kwa ajili ya kupata elimu ambayo leo hii sisi ndio tumeikumbatia. Leo hii sisi ndio imetufanya tuwe watu waadilifu. Niwaombe vijana wenzangu kwamba bila elimu huwezi kufika popote. Tuwasikilize wazazi wetu, tusikilize dini mbalimbali zinazosema, tusome dini ili tufike mahali ambapo panatakiwa. Na ndio maana leo Alhaj ameamua kutuwezesha kufungua kituo hichi, lengo kwa ajili ya vijana tupate elimu. Ndugu zangu Waislamu, niombe kwamba tunaishi ulimwengu huu, kuna siku tutaondoka, si ndio? Kuna siku tutaondoka ndani ya ulimwengu huu. Katika Qur'an surati Taha, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman a'rada an dhikrillah fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamah a'ma qala rabbi lima hashartani al-a'ma qad kuntu basira. Vipi leo umetufufua sisi vipofu hali ya kuwa tulikuwa tunaona? Maneno haya tunauliza sisi wanadamu siku ya Kiyama. Qala, atasema qala atatuka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Tuliwaleteni maneno, tuliwafundisheni mkatupuuza. Leo hii na sisi tuna wapuuza. Allah azza wa jalla atufufue siku ya Kiyama tukiwa katika hali ya furaha. Allah azza wa jalla ifanye kata yetu ya Buyuni iwe miongoni mwa kata zenye watoto wenye maadili. Allah azza wa jalla mjalie rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aweze kutuongoza kwa maadili, aweze kutuongoza kwa mujibu wa sheria. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu Waislamu, sitaki kuongea mengi sana, muda unazidi kwenda. Niseme tu hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Najua kusema ukweli, kuna vitu vingine Inspector, Assistant Inspector Makele, yani umeondoka na hadhara, umechukua hadhara umeondoka nayo. Sawa eh? Mungu akuzidishie na kupitia Mtume Muhammad sallama upate nyota zaidi ya hiyo uliokuwa nayo hapo. Umri wako unaruhusu, tunaomba Mwenyezi Mungu akupe afya na uwe na nidhamu kazini, ufanye kazi yako kupitia weledi wa mafundisho ya jeshi la polisi ili uweze kufikia. Tulipata mashaka kidogo, watu sema ukweli, mimi na mwenzangu imamu hapa Mapande ambao tunaendesha hadhara hii, tulipata mashaka tulipoambiwa bwana huyu bwana anataka atoe neno, tena neno lenyewe linahusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu watu wanavaa uniform kama hizi au wale watu wa siasa wale ukiwakaribisha kutoa mawaidha kidogo, sisi ma MC huwa tunakutana nayo. Kisa kifupi ili tufunge, niliwahi kumkaribisha mtu kama huyu, lakini upande wa wanasiasa, sio askari. Alitaka kusema tumswalie Mtume, kila kitafuta ikawa inaondoka, akakurupuka akasema Mtume oye. Sasa asante sana, shukrani, asante sana, asante kamanda, Mungu akuzidishie. Wote tulishangaa, yaani polisi katoka na mukadima mmoja wa hatari sana. Mimi nilishangaa wakati wale mabingwa wa habari fulani fulani, Madrasati Nuri na kusudia, walipopiga ile rasti, huyu bwana alitoka alipotoka akaenda akatunza, nikashangaa huyu nini kimemwathiri? Afu akawa ana tamayur, anakwenda na Mungu, wakasheka mbenga anamhukumisha dufu, yeye anakwenda na Mungu. Kumbe bwana vitu vipo. Mungu amzidishie kamanda, Mungu amzidishie. Sasa hivi yalobakia ni mawili, neno la shukurani. Baada ya neno la shukurani, dua. Baada ya dua, chakula.